Michezo wa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Nakushukuru kwa utangulizi huo ambao umeanza kuzungumza. Mimi kama msimamizi wa mchezo huo tumejipanga vizuri katika kila eneo ambalo sisi tunahusika nalo. Kwa hiyo ombi langu kubwa ni kuona jinsi gani ambavyo Watanzania tunaweza kudumisha utamaduni wetu wa kujaza katika mchezo wa aina hiyo. Kama alivyotangulia kuzungumza mkurugenzi wa mchezo, tutakuwa na ugeni wa rais wa shirikisho la mpira la Afrika ndugu Ahmad Ahmad, lakini msingi wake wa kuja katika huo mchezo ni matukio ya mchezo wa aina hii uliopita baina ya Simba na Yanga, kwamba amevutiwa akasema hapana, katika mchezo unaokuja akamuomba Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania aweze kuwa sehemu ya huo mchezo. Lakini ukitazama msingi mkubwa ni jinsi ambavyo uwanja ulivyokuwa umejaa, jinsi ambavyo tamaduni zile za michezo hii ya Kariakoo Derby ilivyo, watu wanataniana, watu wanashangilia bila kupigana, bila kuudhiana. Kwa hiyo kwa kweli kimemvutia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, kwa hiyo akaomba kuwa sehemu ya mchezo. Lakini haji peke yake, anakuja na timu yake akiwemo mwenyekiti wa kamati ya waamuzi pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo mchezo huu ulivyokuwa mkubwa na kuweza kuvutia hisia mbalimbali za viongozi wa mpira duniani. Kwa hiyo ombi langu mimi kama mwendeshaji sasa ni kuona jinsi gani ambavyo Watanzania watajitokeza kwa wingi kuweza kujaza uwanja ili rais wa CAF aweze kutupa heshima nyingine zaidi ya heshima hii ya kuweza kuja kuwa sehemu ya huo mchezo. Taratibu zote za mchezo ziko vizuri kwa maana ya officials wote wako tayari, wameshataarifiwa, lakini pia vilabu viko tayari na nafikiri sisi sote ni mashuhuda katika michezo yao miwili ya nyuma, wote wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mi naamini kwamba kuelekea katika huo mchezo vilabu hivi viwili kwa maana ya Yanga na Simba watatupa burudani ambayo sisi watazamaji tutakuwa tunaikusudia. Mambo mengine yote ya kiufundi, taratibu za kiulinzi, tumekuwa na vikao vya muda mrefu katika kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo tukio hili kubwa katika nchi yetu linaanza salama na linakwisha salama. Kwa hiyo nipende tena kuambia umma kwamba wawe free, wajisikie huru, wajisikie wapo nyumbani, kwamba wasiweze kumisi huu mchezo mkubwa ambao utakuwa na tukio kubwa na wataweza kuingia katika rekodi katika michezo hii ya Simba na Yanga. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nirudie tena katika eneo ambalo mwenyekiti wetu mkurugenzi wa michezo amejaribu kugusia, eneo la VVIP. Kama alivyosema, VVIP safari hii itakuwa na utaratibu maalum ambao tumealika watu maalum ambao ndio watakuwa sehemu ya wageni wetu waalikwa. Kwa hiyo kama mtu hujaalikwa kuweza kuingia katika VVIP, kwa kweli usijisumbue.